Tushapoa. Sisi bwana, leo bado inatuuma sana na shida kwa mtazamo wangu, shida ni kocha. Yani simdai mtu wote, ni kocha. Leo nalalamika na kocha kwa sababu gani? Mtu kama Chasambi haujamchezesha mechi yoyote. Takriban mechi 6 za ligi hujamchezesha. Leo mechi hii tunataka tushinde. Wewe kweli ukufanya sabu unamtoa Morris, wanaingia kina Chasambi ambao hawajacheza kabisa. Hawana match fitness. Hivi mwalimu ni wa timu ndogo au tumeletewa? Na kama tumeletewa watuambie, maana hapa hapa Tanzania walimu wapo. Unaona bwana? Na pia kina engineer wanatuharibia sisi mpira wetu kwa sababu pia wanawatumia kina Matola. Mimi na uhakika wanawatumia kina Matola. Ndio. Yaani wanawatumia kwa sababu gani? Wewe leo hii Simba inaweza ikawa na kila kitu. Hata kama tunakutana sisi wenyewe kwa wenyewe tunafariki wapi? Matola. Matola anatakiwa atupishe kwanza, akae pembeni. Akishatupisha Matola, sisi Simba tunaweza tukafanya vizuri. Matola, Pantevu na mchezaji wao wamchukue huyo Kibisawala, watu wache wale wote. Pantevu ni kocha mdogo sana. Yaani kwa mechi moja aliyocheza sisi Simba nani wetu hafanyi vizuri kiukweli.
Namna alivyokosa goli yule Elie Mpanzu, unadhani nini ambacho mmempangia
Mpanzu anaweza akajituma mwanzo. Mpanzu huyu sio Mpanzu wa zamani. Huyu sasa hivi energy, kila anapocheza energy inashuka. Hatujui tatizo lake nini. Anaweza akafika eneo la mwisho la kuscore, sio Mpanzu yule aliyokuja. Akawa kama kachoka yani. Na ile nafasi ya Mligo. Mligo naye anatakiwa atafutiwe mbadala mzuri. Mligo bado. Mligo bado.
Mnaenda ugenini, unahisi nini kifanyike ili
Ugenini kama kocha ataenda hivi kwa kutumia nani wake, hawa viungo wake, hatuwezi kutoboa kama atacheza viungo bila striker. Timu mwanzoni, timu zote za dunia nzima. Wenzetu jana wamesuluhu. Sawa. Wako nyumbani kwao wametoa sare na timu kubwa ile. Sisi hapa tunakwenda sasa ugenini, maana tuko nyumbani kwetu, tutakiwa tushinde, sio tutoe sare wala tufungwe.
Hii kufungwa ugenini inaweza kufanya mkose nguvu ya kufanya vizuri ugenini.
Kwa sababu kila kitu yani security inaanzia nyumbani. Kama nyumbani ufanye vizuri unafikiri ugenini inakuaje? Timu zote leo kwenye makundi, timu zote tulizokuwa nazo kubwa. Kwa sababu ile timu ambayo tunaitegemea ya mwisho ya chini leo hii imeenda kutoa sare na Experience di Tunis. Wewe unavyofikiri sisi tutaweza kweli kuperform?
Labda kukosekana kwa Musa Pinpin Camara inaweza kuwa ni sababu moja ya
Hiyo sio sababu. Kipa anacheza, kacheza leo simdai, kacheza vizuri. Hiyo kosa la kimchezo. Sema kocha kwenye sabu kama vile anafatuka. Kocha tu kwenye sabu anafatuka. Kwa sababu sisi tunaenda away. Zile timu zilizobaki zote kubwa. Kwa sababu hatua ya makundi hamna timu ndogo blaza. Hamna timu ndogo kabisa. Sisi natuuma tunarudija nyumbani kwa sababu unajua sisi tunapotoka nyumbani Yanga isashinda jana. Sio tunarudi nyumbani tunapita njia gani kaka?
Kwa hiyo inaweza kukosa amani huko.
Sisi tutasimangwa mwezi mzima. Sisi tunasimangwa huko nyumbani.
Mchezo umeonekana kama mmefungwa.
Kucheza mpira na kufungwa tofauti. Sisi tunaweza tukacheza mpira alafu tukafungwa. Hivi tulivyopoteza ni mbaya. Bora tusingecheza mpira alafu tushinde. Ingekuwa safi. Wenzetu wanajua kutumia uwanja wa nyumbani. Kamati ya ufundi haiko nayo vizuri. No, matumaini ya kusonga mbele yapo kama tutabadilika.
Lakini kwa kumbadilisha kocha
Huyu kocha ilibidi leo kwa sababu Simba timu kubwa wajue. Tofauti na timu waliotoka, Simba ni timu kubwa. Sisi hatujapata kocha. Kwa kocha wa mpira ni sahihi, kocha wa mpira, lakini nategemea yule kocha akatoka timu ndogo na Simba ni timu kubwa. Kaka, mimi ninavyosema Simba timu kubwa, na huyu kocha anaweza akatumiwa Matola kumshawishi huyu kocha.
Matola anaweza katumiwa kumshawishi huyu kocha. Wewe kama wewe nani mwanahabari, nikuulize wewe unaweza kumchezesha Chasambi ambaye hajacheza hata mechi moja kwenye mechi kubwa kama hii ya leo unamchezesha?
Hata mechi hata ya ligi hajacheza. Leo tunakuja kumjaribishia leo.
Hizo sio mazoezini, mechi fitness. Sisi tunamdai kocha. Kama vipi huyo nani atoke, tutafutie kocha mzuri. Sisi Simba hatutakiwa kujaribu. Sisi sasa hivi tunatakiwa tusonge mbele, sio kujaribu.
Hivi wewe kocha umemtoa wewe alafu unaenda kumchukua wewe unatembea kupeleka wapi?
Nasema kwa of course inawezekana tuko kwenye tabu kwa sababu sisi Simba timu kubwa brother. Simba hatujafungwaga hatua ya awali nyumbani hapa ghetto hapa. Hatujafungwaga sisi.
Na hatujawahi kucheza mpira mbovu kama huu.
Hapa ghetto hatujawahi kupoteza. National yale akija hapa anajua. Vilabu vyote vikubwa vinajua hapa ni tanuri ya moto. Leo tunapoteza kiboya kabisa.
Timu zenu ndio.